Ufunguzi wa Ligi Kuu ya Zanzibar PBZ Premier League kwa msimu wa 2024-2025 katika viwanja vya Amani New Complex leo Septemba 6 mwaka 2024, nyasi zilitikisika ikiwa ni mtanange wa kukata na shoka wa ufunguzi wa PBZ Premier League Zanzibar, ambapo mabingwa watetezi JKU walipambana dhidi ya timu chipkizi katika ligi Inter Zanzibar Football Club. Mechi hii ilikuwa na hekaheka za kila aina, huku kila timu ikionyesha kiu ya kuanza ligi kwa kishindo. Kipindi cha kwanza kilipambwa na mashambulizi ya kushtukiza kutoka pande zote mbili, huku JKU ikiwa na morali ya kutetea ubingwa wao, walicheza kwa kujiamini, lakini Inter Zanzibar walithibitisha kuwa hawako uwanjani kwa mzaha. Mapema kabisa katika kipindi cha mwanzo, dakika ya 7, JKU walizitingisa nyavu za Inter Zanzibar FC mapema kupitia mchezaji wao Kofi Hamza, lakini Inter Zanzibar Football Club hawakukaa kizembe, wakasawazisha goli hilo mnamo dakika ya 15 kupitia mchezaji wao Abdillahi Hassan. Lakini katika kipindi cha pili cha mtanange huo, JKU ikajinyakulia tena goli la pili katika dakika ya 57 kupitia mchezaji jezi nambari 25 Kaboma, na dakika za jioni kabisa JKU ikajihakikishia ushindi katika uzinduzi huu wa PBZ Premier League kwa goli la tatu katika nyavu la Inter Zanzibar, na hatimaye mtanange huo ukatamatika kwa JKU kuondoka na alama tatu muhimu katika kuanza ligi ya Zanzibar. Lakini kocha wa JKU ameeleza kikosi chake namna kilivyojizatiti katika mchezo huu.
Kwanza niwapongeze wapinzani, wamecheza vizuri na walitupa stress. Tumetia goal dakika ya 9 na wameturejeshea goal dakika ya 16. Kuturejeshea goal kwao kulikuwa kuna maanisha kwamba walikuwa wana timu nzuri. Kwa hiyo wamecheza vizuri na wametupa stress, lakini second half tukajua namna ya kufanya, tukasoma alama za nyakati za wapinzani na tukarudi kwenye kiwanja cha kipindi cha pili kuona tumerekebisha na tumepata 2 goals katika kipindi cha pili. Kwa hiyo tulisoma alama za nyakati za wapinzani wetu then tukarudi tukatia goal. Kwa hiyo niwapongeze wapinzani, lakini pia niwapongeze wachezaji wangu kwa namna ambavyo wamecheza, na tunarudi nyumbani tukiwa na furaha point tatu. Sisi tukija hapa dhamira yetu ni kupata point tatu, iwe goli moja, mbili ama tano, lakini dhamira ni kuondoka na point tatu, kwa sababu dhamira yetu JKU sisi kuwa mabingwa tena wa ligi wa PBZ Premier League. Naiona na timu yetu ambayo tumecheza leo imepungukiwa na wachezaji sita wa first 11. Center back wetu Mgana yuko amesafiri kwenda nyumbani, amefiliwa. Wachezaji wetu watatu wako kwenye timu ya taifa ya under 17 ya Tanzania. Mchezaji wetu mmoja yuko timu ya Zanzibar ya majeshi Bamata. Mchezaji wetu mmoja wakati tuko kambini amejikata na feni kwenye jicho. Kwa hiyo tuna wachezaji sita ambao wako nje ya uwanja ambao hawakustahili kucheza. Kwa hiyo performance uliyoiona ina watu wanakuja kuiongezea. Kwa hiyo performance kwangu mimi imeniridhisha kwa sababu kuna watu wamepungua ndani ya timu.
Lakini kwa upande mwingine nao Inter Zanzibar Football Club wameeleza namna walivyojiandaa katika kuanza ligi ya Zanzibar kama kapteni wao anavyoeleza.
Naitwa Moses Jackson Kachonga, kapteni wa Inter Zanzibar. Kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza salama. Hali ya mchezo tumeuona na imani wa makocha nao wameona, tutakwenda kujipanga wapi tupokosea tutarekebisha. Ligi ndio imeanza. Ligi imeanza, mapando yameanza. Huyu hata alishinda anaweza akashuka na huyu alishinda anaweza asichukue ubingwa. Kwa ligi ni ligi, tutaendelea kujipanga michezo inayofuata.
Nikiripoti kutoka viwanjani ni mimi Rehema Shaibu, Rebela, ASAM Online TV.